Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, watazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Kwanza kabisa tuione hii video. Ni drama fulani ndogo. Sasa kwa mtu ambaye anajiuliza hawa ndo akina nani, sema Wakenya muda mwingine tuna mambo bwana. Ai, sasa hawa ni kina mama wa Murang'a na Kirinyaga waga inanichanganya sana. Yule Anne Waiguru ni gavana wa Kirinyaga, yes. Hawa ni kina mama wa Kirinyaga, na kina mama hawa walikasirika sana baada ya Rigathi Gachagua kumshambulia gavana wao. Namzungumzia Anne Waiguru. Sasa Anne Waiguru naye akapiga hesabu zake akaona lazima mimi pia nishambulie, lakini sasa mimi sitashambulia kwa mdomo, itabidi nimepanga panga watu wangu wafanye mambo ili waonyeshe dunia kwamba unajua Rigathi Gachagua naye kakataliwa huko Kirinyaga na watu hawapendi namna ambavyo alizungumza. Before niendelee, mimi nataka niseme hivi, lazima vitu vingine tuachane navyo kabisa kama Wakenya. Na mimi by the way, mimi naambiaga mama kila siku, mamangu mzazi namwambia kila siku, yani siku ukijipata kwenye 18 za hawa wanasiasa hao, eti sasa wewe, yani wewe umeingia kwenye siasa kiasi cha kwamba unaambiwa fanya hivi kwa sababu nimekosana na mtu mwingine, mi simtumii hela za matumizi kwa miezi tatu. Miezi tatu mimi sikutumii wewe, si ndo kabisa umeona uwe mwanasiasa ndo unaweza ukamfanyia vitu kama hivi hapa. Yani kwanza hata una roll vipi mama? Hiyo ni kujikosea heshima. Unaanzaje kuroll kwa flow kwa sababu eti Rigathi amemshambulia Waiguru? Una roll kwa sababu gani sasa? Sasa meno ikivunjika hapo unasemaje? Eti sasa tulikuwa tunampambania Anne Waiguru. Mara ngapi hapa tunazungumzia swala la watu kuacha kufanya vitu vya ajabu eti kusimama na wanasiasa. Tunasimamaje na Anne Waiguru ambaye kesho utaona anasimama na Rigathi Gachagua? Sio eti mimi nina shida na Anne Waiguru. Yaani point yangu ni hii hapa. Wananchi ni muda sasa tuanze kufocus kwa kazi ambazo wanasiasa wanafanya kuliko kufocus kwa wanasiasa wenyewe, kwamba mimi huyu mtu wangu huyu, yaani ukimkosea heshima utakuwa umenigusa mimi. Hapana, kwani wewe unalipwa kiasi gani kila mwezi ili usimame naye? Yes, na analipwa kabisa. Wewe si ndio unampa nguvu ya kuendelea kuongea hivyo hivyo na apate deals huko na maisha yake yaendelee na watoto wake na familia yake wajengee vitu ambavyo ni vya maana huko. Si wao wenyewe wanajijenga? Sasa wewe unasimama naye kwa njia gani wewe sasa? Na mnaona hapa kila siku unasimama na huyu, unaenda mpaka maandamano, mtoto wako hata anauawa, anafanyiwa hivyo vitu vyote ambavyo mnaonaga watu wanafanya au wanafanyiwa, then kesho unaona wamekaa chini wanaongea, wako sawa, wameshaelewana. Sasa mimi nataka nikuulize, nani mpumbavu kesho Rigathi na Anne Waiguru wakiwa wameshashikana? Si ni wewe ambao ulikuwa na role kwa? Ambieni wazazi wenu bwana. Kuna vitu vingine sasa inabidi tuachane navyo kabisa. Focus kwa kazi ambayo anafanya nani kiongozi wako. Vita ya wanasiasa achana nayo. Yaani eti mimi nasimama na huyu eti huyu we achana nayo kabisa, kwa sababu hasara utaenda wewe, sio mtu mwingine. Hasara utaenda wewe, sio mtu mwingine. Yeye yuko huko anafurahia kuona wewe una roll kwa flow. Anapenda sana kwanza huyo mwanasiasa. Anapenda, I'm sure hata Anne anapenda hivyo anavyofanya hawa mama. Lakini sio kitu kizuri bwana. Hawa ni watu wazima, wanafanyaje vitu kama hivyo? So vita ilianzia hapa. Rigathi Gachagua aliposhambulia nani? Aliposhambulia Anne Waiguru.
Na hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga?
Sasa baadaye ikawa sasa ni muda wa comeback, na comeback ya Anne ni kama ilikuwa ni kupanga hawa kina mama wafanye hivyo vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Na mpaka nimeona maandamano jamani. Kwani kunaendaje huko?
Jamaa, nyinyi mnataka kesho mheshimiwe na wananchi kama viongozi wetu. Kwa hivyo mtuoneshe kuheshimu viongozi wale ambao tumewaweka, kwa sababu sio Waiguru alijiweka hapo, si ni sisi. Kumuita mjinga unatuita sisi wajinga, sisi ni wajinga. Siku ingine ukija hapa ujue sisi si wajinga, na kama unataka tukuone wewe ni mwerevu, uanze uheshimu viongozi wetu, ndio na sisi kesho tufanye kiongozi wetu.
Na hiyo tisho yenye mko nayo mjue, hao wanakuchochea chochea hivyo ati ndio utusi Waiguru. Juu wanataka kiti ya Waiguru. Waambie sisi ndio tutafuata Waiguru na sisi ndio tutaamua. Sisi ndio tuko na kura.
Sasa kinachonishtua zaidi ni mtu anachoma barabara kwa sababu Gachagua alikorofishana na Anne Waiguru. It doesn't make sense. Hiyo barabara yenyewe si nyie ndio wenyewe mnaifuata mkiwa mnasafirisha nani zenu, bidhaa zenu, labda hata kwenda masoko na nini na vitu kama hivyo. Unachoma barabara kwa sababu Rigathi ameshambulia Anne Waiguru. Sio kwa ngumu, sio kwa ngumi, sio kwa panga, sio kwa yani mdomo tu, watu wamebadilishana maneno. Unachoma barabara, lakini sometimes watu wengine bwana, hata sijui mkoje. Mbona hata unachoma barabara lakini hiyo barabara unaichomea nini? Wewe si uende focus na kazi zako bwana, yani ufanye vitu vya maana kuliko kufanya hivyo vitu ambavyo naona watu wanafanya. It's that time mabadiliko yaanze na sisi. Kama wewe unajua kuna watu wako wanafanyaga vitu kama hivyo, eti mwanasiasa ambaye anampenda sio kashambuliwa na mtu fulani alafu anaenda barabarani kuchoma, it doesn't make sense. Kama mama yako au mtu yeyote ambaye unamjua ana role hivyo kwa flow, mwambie hapana, acha upumbavu. Hivyo vitu ambavyo unafanya vitakusaidia. Wale wanagombana gombana huko tu, kesho utakuja kushikana, wewe ndio utaonekana mjinga. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hapo nadhani tumemaliza. Nataka pia niseme hivi, na wananchi wanatakiwa kuelewa, kabla hujaweka vitu au vita vya wanasiasa kwa roho, wewe jua hivi vitu waga vinapangwa. Hasa umepangwa, umepewa 500. Umeenda pale, unajua yeye ni ubabe anataka kupitia wewe ili ionekane watu wamekataa Rigathi. Wewe sasa ukifanya hivyo, yeye ubabe ndo anaupata. Umepewa 500, hajakusaidia chochote kabisa kabisa, hajakusaidia chochote. So hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikapangwa, and it's normal. Sasa hivi viongozi wa UDA au watu ambao wanaelewana na Ruto kutoka Mlima Kenya wapange vitu kama hivi ambavyo mnaviona. It's possible. Sasa hivi ndo vitu ambavyo ndo siasa jinsi ilivyo. Sasa wewe ukishaiweka kwenye roho yako itakuwaje sasa? Unatakiwa kuwa umejua sasa hivi Rigathi Gachagua anataka hiyo support ya Mlima 100%, hata kama sio 100 but wacha iwe 90 something hapo. Ni kitu ambacho Rigathi anataka. Na siasa ambayo anapiga Rigathi ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anatembea na William Samoei Ruto anashambuliwa. That's how siasa works. Ni hivyo, hakuna iti short, hakuna kitu kingine. Kama Anne Waiguru ameamua kusupport William, don't expect Rigathi Gachagua kunyamaza tu, atamshambulia. Na anapomshambulia ni ubabe tu, na kila mtu anataka ubabe, lakini wewe usitumike kwenye kuongezea mtu ubabe kwa vitu ambavyo havieleweki. Wewe sikiliza Rigathi Gachagua ana point gani hapo? Rigathi, akina Anne Waiguru wanadanganywa, sawa. Kama wanadanganywa, angalia hizo points zake, anadanganywa kweli? Kama ukiona wewe mwenyewe maamuzi yako kwamba huyu anadanganywa, basi subiri, tafuta mtu mwingine ambaye utamweka pale. Kama unaona Rigathi anadanganya, sawa, wewe baki na Anne Waiguru wako, lakini hivyo vituko vituko vya kuroll kwa floor tuachane navyo jamani. Hivyo vitu tuachane navyo. Sio kama tunaelewana? Yeah, so zipo hizo taarifa za kwamba Rigathi Gachagua anapangiwa huko Mlima, and bado William Samoei Ruto na watu huko ambao wanaweza wakawatuma wakafanya hivyo vitu, kwa sababu sasa lazima pia na wao waonyeshe kwamba Ruto, sisi tuko na nyinyi au tuko na wewe, na mtu yote ambaye anajaribu kuleta mchezo hapa tutadili naye. Mwenipata? Na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Lakini pia niseme kuna wanasiasa ambao wamebetray watu huko, and it's true. Huko Mlima, namna ambavyo wanazungumza hapo Rigathi Gachagua, and it's something ambayo inaonekana. So vitu vingine pia mnatakiwa kabisa kuelewa na mnasikiliza, mnaona kabisa hapo huyu jamaa anaongea point. Huyu jamaa anafanya nini? Anaongea point. So lazima warning pia mkule kule, mnaambiwa kwamba hivi hivi msifanye hivi hivi, basi inakuwa ndio hivyo. Watu wengine nao nimeona wanaweka ma feeling mpaka nashangaa, mtu ana roll kwa floor jamani, mama mzima tu yani. Mnafanywaga kazi za upumbavu kiukweli, lakini ni sawa tu, haina noma. Before niendelee, Nataka niwashukuru Team Double Updates kwa kazi nzuri ambayo mlifanya mwezi uliopita kwa Koyonzo Special School. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuiona update, waga mimi napenda sana nikishafanya kitu niwaonyeshe, kwa sababu there is no way mtakuwa mna contribute alafu mimi siwaonyeshi kitu ambacho contribution yenu ilifanya. Kwa hiyo muione video kwa wale ambao hawajaiona, alafu ndo tuzidi.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs. Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai? Yako iko na chai? Haya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati tukule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Mtapata marks mzuri? Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Mmesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Kwa hiyo tunasubiri project ya mwezi huu hapa, nitawaambia namna ambavyo tutafanya. And a very big shout out kwa each and everyone ambaye huaga tunasafiri pamoja kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Huaga tufanye dhambi na tufanye makosa yote and tutaendelea kufanya hivyo, sio? So on the other side pia nataka niwape taarifa, good news kwa ndugu zetu ambao wanapanga kusafiri or walishasafiri or wanaishi Washington DC Marekani na mitaa yote majirani, yani nawazungumzia ambao wanazunguka Washington DC Marekani, kwamba kama ulikuwa na miss nyumbani, jamani, this is good news. Hebu iangalie video ndo nikuelezee bwana kunaendaje hapa. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Yes, kwa hiyo usimiss sana vitu vya nyumbani, unaweza ukavipata pale Serengeti Restaurant and Lounge, then mambo yataenda vizuri sana. Fika pale kula vyakula vya nyumbani, vinywaji vile vya nyumbani vikunywe, yani hakikisha una enjoy kabisa, usikuwe na wasiwasi mtazamaji wangu, then everything is gonna be all right. Kwa hiyo hiyo ni kwanza taarifa, si ndio? Alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, kwa hiyo usimiss sana vibe la nyumbani unaweza ukalipata pale Serengeti Restaurant and Lodge, then kila kitu kitakaa vizuri. Fika pale utanipa feedback mimi. Si namba yangu waga naiweka hapa kwenye screen, kwa hiyo unaweza ukanipigia tu alafu niambie wamekufanyia nini pale na ni kitu kipi au ni chakula gani ambacho unakipenda pale Serengeti Restaurant and Lodge, then everything is gonna be all right now. So these are the reasons why UDA, serikali kwa ujumla, William Samoei Ruto kupanga, and hivi ni vitu ambavyo vitaendelea kupangwa yani mpaka tunafika 2027 watakuwa wanavipanga sana. Tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2027 and Ruto na watu wake pale Mlima Kenya, and pale lazima pia wahakikishe kwamba jamani, sisi tuna support William ndio, lakini sasa mwisho wa siku lazima pia tumletee kura, lazima wamletee kura, si ndio? And people like Anne Waiguru wanaweza wakafanya vitu kama hivyo ili waonyeshe pia Ruto sometimes kwamba huku si tu kwamba nani Rigathi ana control sana, hapana, tuko hapa and this is happening. But again niseme tu na niwaambie hata akina Anne Waiguru kwamba kuna maandamano za kupangwa na kuna maandamano ambazo kabisa unakuta Mkenya naye amejitokeza amechoka tu kwamba na the enough is enough. And as you can see hii hapa ni group tu ya kina mama ambao wamepangwa kwamba nyie endeni, fanyeni ABCD, onyesheni kabisa mpendi Rigathi Gachagua, then baadaye Sisi, mimi au mimi nitacheza kama mimi, and that's what's happening hapa, na hii sio healthy, yani sio kitu ambacho tunaweza tukasema eti tuta encourage au nini. Mambo ya kutumia kina mama vibaya, hiyo ndio tunakataa kabisa. So 2027 ipo, zoezi ni kubwa sana, kila mtu anataka kuonyesha Ruto, mimi naweza nikakuletea, mimi naweza nikakupea. So ndio kitu ambacho kinafanyika hapo, na ndio kitu ambacho Anne Waiguru amefanya. Tafuta watu walipe, waweke kwenye street, waonyeshe Rigathi Gachagua kwamba sisi hatukutambui, sisi tunatambua Anne Waiguru. Lakini pia naelewa party unity or control. Sasa hivi tunavyozungumza, UDA wanatamani labda ku maintain or wazuie watu wasitoke sana kwenye chama. So vitu kama hivyo lazima vifanyike. So unakuta kuna split after split, lazima wapambane waone ni namna gani wataingia, ambapo bado itakuwa ni vigumu kidogo kwa William Samoei Ruto. Najua wanaendelea kumobilize supporters. Unajua kuna mtu akiona hivyo anaona kumbe Rigathi hata control Mlima Kenya namna ambavyo tulikuwa tunafikiria, mbona wale wanajito. Hapana. So ujue tu inapangwa hivyo ndio UDA pia ipate kuingia ingia humu ndani. Lakini pia kuna messaging and optics. If Gachagua is seen as criticizing or attacking the party, or government, UDA may feel it necessary to counter such narratives via rallies, protest or publicity to show they still have support. But again, sasa shida hapa ni kwamba nimekwambia kuna rallies za kupangwa na hii inaonekana imepangwa tu kabisa. Hiyo imepangwa kabisa kabisa kabisa. So rallies siku hizi hawawezi wakafanya. Basi kama wanaweza wakaunta na rallies, tuone kama itawezekana. Ni ngumu. Hawawezi kabisa kupanga na rally. Na ndio maana unakuta kina mama wetu ndo anatumwa kwenda kufanya hivyo vitu ambavyo wanafanya. Lakini pia kuna watu wengine wanaweza wakajifanya kama hawapendi Rigathi Gachagua. Yeah, kuna watu wengine ambao wako hivyo, like siasa iko hivyo. Hata Ruto mwenyewe ana watu huko Kirinyaga ambao bado wanampenda tu na wanaweza wakajitokeza hata bila kulipwa. Wapo, yani siasa iko hivyo, kila mtu ana mtu wake. Kila mtu ana mtu wake sehemu zote. Unaweza kukuta hata Nyanza kuna mtu anapenda Ruto, yani hata huwezi kumwambia kitu. Na ni Nyanza huko ambako wewe unaona kabisa hapa ni pa Raila, lakini kuna watu tu ambao wanampendaga Ruto hivyo tu. Wapo, mtu asikudanganye kwamba hana watu. Ako na watu wachache tu ambao wanamkubali. And watu kama hao expect vitu kama hivi hapa kutoka kwao. So sisi tupo tu tunajaribu kuangalia kutendaje hiyo 2027, wacha watu wavurugane, but what I know ni hata hiyo Kirinyaga asilimia kubwa sana wanaweza wakawa wanamuelewa Rigathi Gachagua. Not that ni Rigathi sasa anapendwa, lakini hivyo vitu ambavyo sometimes anavizungumza Rigathi ni vitu ambavyo vinaonekana, kwa sababu sasa nani ajui kama serikali mambo hayaendi vizuri? Nionyeshe nani ajui? Wanaweza kawa wanajua tu, sema wana ficha ficha vitu vingine, but trust me, watu wanajua kabisa mambo hayaendi vizuri. Rigathi ni kama speaker tu, anaongea watu wasikilize, watu wakumbushwe, watu wana, not even hata kukumbushwa, ni iwe tu inaimbwa kitu ambacho kinafanyika kibaya. Umenielewa? Yeah, ndo mambo yaende. So maoni yako ni gani? Hebu niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But point yangu kubwa ni kina mama waache kufanya hivyo vitu ambavyo wanafanya. Tafadhalini fanyeni vitu vingine ambavyo vina make sense, lakini sio kama hivyo ambavyo tumeona hapo. Tuheshimiane yani. Yani kina mama, jipeeni kwanza hata heshima before watu wawaheshimu. That's the only thing mimi naweza nikasema, but sio wote, kwa sababu najua kuna wengine ambao hawawezi wakafanya vitu kama hivyo, but kwa sababu ya pesa and sometimes ndio hivyo watu wanatumiwa. Sawa tu, naelewa at some point, lakini haifai kuendelea, sio? So nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Make sure una subscribe, make sure una like the video, make sure una share kwa wale ambao waga wana share. Hiyo ni njia nyingine ambayo mnaweza mkatumia kuni support mimi, then everything itakuwa sawa kabisa. Bye bye.